Sehemu ile sote tunategemea sehemu hiyo kulima na tukipata riziki tukila na wenetu, na tukiondoka sehemu hiyo mkua sasa hatuna pa kwenda, kwa sababu sisi kisiwa kitu kidogo. Tukiondoshwa hapo hatuna pa kwenda na hatuna kazi ya serikali kwa tunafanya, tukipata mshahara tukila na wenetu. Mshahara wetu sasa yale mashamba tunamo tafuta riziki, Mungu atujalie tule na watoto na wenzetu mbalimbali wakija wategemea yale mashamba tunafanya sisi kazi, twangoda kitu na hapa nakula, sababu ndio uchumi wetu, ndio rasilimali tunaotegemea tuishi na wanyama wetu. Yani sote tunategemea muda, hata ukienda wapi ukija wategemea ile ardhi ile.
Hapa si pa kwanza, walikwenda wakachimba fusi hapo katika mashamba yetu, wakachimba mpaka leo alama ipo, mashimo yapo, hawakutupa chochote. Halafu asema kwamba ardhi mali ya serikali, hamupewi chochote. Na ile watujibu mpaka hivi sasa wasema tukitaka tusitake, serikali waishingizia serikali kwamba ndiyo inayosema hivyo kwamba yachukua bure, hailipi raia, yalipa mijiti, hailipi ardhi. Sasa hapa twamuomba Mheshimiwa Rais hili swali kwamba yeye yuna ajira ya kutuajiri, tunamuomba atuajiri hiyo sehemu tu, kwani serikali tuiachie. Hana hii sehemu yetu, twamuomba atuachie wenyewe, kwa sababu ni mashamba ya asili, hayakuja kijuujuu kama wanavyodai wao. Masheha wanadai wasema ni maeneo huru. Kwa nani? Sisi tulivyofahamu, wazee wetu walituambia haya ni maeneo huru, yaliitwa maeneo huru kwa askari jeshi kujaribia sehemu zao za shabaha. Kwa hivyo wao walikuwa ni huru, waruhusiwa bila tatizo lolote. Sivyo walivyofikiria wao, walivyofikiria kwamba ni maeneo huru ya kutunyang'anya sie, wakatafuta wekezaji wanaotaka na kugawa sheria wanazotaka. Maana wanagawa sheria hii ni sheria yangu mimi, sheha wa shana hii sheria yangu mimi, sheha wa KIUYU Wanziga.
Naitwa Rashidi Hija Sharifu. Kama ni lengo na mazumuni la mashamba, hawapungui watu 300, watu 300 kupungua mtu mmoja. Halafu makusudio wanaokusudia wao ni kutudhalilisha, kiasi cha kutudhalilisha mpaka kufikia mahali kusema kwamba kutaka musitake, serikali itachukua. Je, serikali ikiwa itachukua kwa nguvu na wananchi, udhalimu ni udhalimu kiasi gani huo? Halafu tunachokuja gundua mimi binafsi, bali ni ubinafsi wao, kwa sababu wanatendeza chuki kubwa sana kiasi cha kwamba ameenda kwenda fuatia haki ya msingi, wanifukuza kwenye ofisi kwenda fuatia cheti, na ambapo kwamba vyeti size popote pale huwezi kufanya kazi kama hakipo cheti. Wamfikia stage ya kufanya nini? Ya kunifukuza. Halafu wamfikia stage ya kusema vipi, atande na kesi gani hawawezi kuishughulikia. Sababu nini? Sikubali kuninyang'anya haki yangu.
Na hatuna pa kwenda. Mewanona hapa natu 18 nalisha kwa magua hayo. Hii nshumbi na hii nshumbi hapo nshumbi tuwapa katikati, hatuna tena pa kwenda. Na baada ya shumbi hiyo mashamba kuanzia joma hili la ukuvuani mpaka maziwa ng'ombe mote mashamba mpaka pwani majoma, na huku kuanzia ulingoni mashamba mpaka huku kwetu ako kandani nto ng'ombe, hata babdiji hapana eneo. Leo tukataka tusitake, twajibiwa watu tunowa vya
Sisi hatutaki, sababu tuna chakula yetu, tuna nyama wetu, tukawalishe wapi sie? Au sie tukale wapi? Sasa sie twaimuomba Mheshimiwa Rais, kama maswala yanayo au kama hanayo, twaomba aje atutetee haki yetu. Ni watu zaidi ya 5600 wanaolima mashahi haya, hayapungui wala hayazidi. Kwa maana hiyo twaomba uzalimu utondokeye, hatuupendi kabisa, kuanzia bahari mpaka juu, sababu kama bahari kuna maendeleo ya kulisha ya kusomesha wenetu, tutafute tumpata mwalimu ataka nini cha kulipia Hatuna malipo sie, na wao hawatulipi mpaka mtoto tunsomeshe kwa pesa zetu mgongoni.
Kwanza ni Hatibu Hamadi Mbwana ambaye ni sheha wa shehia ya Kiuyu Mbuyuni. Changamoto hii inayojitokeza katika swala ya mnara wa sola wa jua ni kwa mwanzo, kwa sababu mnara wenyewe unadhaminiwa ni ZECO. ZECO hasa ndio wenyewe hao. Badala hapo kikao cha mwanzo ilikuwa majaribio ya mnara huo, ukajengwa huko. Ulipojengwa halafu ukamaliza matokeo yake, ikatushapata azima ya mwanzo kwamba hapa mnara uwezo kukubali. Mara ya pili ukavunjika pale tai safari hii wanasema wankuja tena wale wale watu wa mnara wa jua ule. Wankuja hapa wanataka tena kupima eneo jingine. Kwa hivyo tulikwenda zetu mpaka kwenye eneo, kwenye matokeo yenyewe eneo wenyewe. Wakaenda wakipima wa jamaa au wenye mashamba yao. Sasa kikao cha kwanza hawakukubali. Walisema sisi hatutaki kwenye mashamba yetu kwa sababu hatuna pa kwenda. Tukaenda na tathmini yetu tawa vile vile hawakubali. Tukakaa na serikali ya wilaya ya mkoa pia tukakaa na vile vile hawakukubali, mpaka leo hawajakubali. Na sasa kwa hivyo serikali bora ifanye tathmini wenyewe. Hivyo juzi tuweko kwenye tathmini, lakini hakuna hata mtu mmoja. Ukiwaambia, ukiwapa habari watakwambia haya, lakini kwenye matokeo ya mashamba hawaendi mtu hata mmoja. Na wale ndio wenye mashamba yao, vile vitu vilivyo mule katika mashamba hawaendi hata mtu mmoja. Watu wanakwenda siku tatu kufanya tathmini hivyo hawataki. Wanakwenda watu siku tatu kufanya tathmini hivyo hawataki. Hawakali hata mmoja shambani mwao. Mtu mehuwapa habari, hupa taarifa ni katibu tawala au we katibu msheha, waambile waarifu wale watu wana mashamba kule wende wakakali kwenye mashamba yao. Ala mwisho wake hawakai. Sisi tuenda tu, lakini hawakai kwenye mashamba wa shehia. Tathmini ya mwanzo alivyokuja tulikwenda mpaka kwenye mashamba yao. Wakambwa vipi ni wale watu wazeko au wale watu tathmini wakambwa vipi, sie tutawalipa vipando vyenu na ile ardhi tutapima kwa mita hivi yote italipwa. Vile vile hawakubali, wasema mpaka wapewe eneo jingine, wapewe ngezi ati au wapewe msitu wa ngezi ati ndipo waje watoe huku. Haya basi kunena kubali serikali yakubali, hiyo ndio tesi yao kubwa. Na halafu wasema kwamba sisi hatujapewa eneo la kulima hatuondoki, kwa sababu maana sie tushakalana na katibu tawala. Hivyo juzi kwenye tathmini hiyo eko katibu tawala tukamoja ma tushakwenda huku turudi watupu wenyewe wakafanya tathmini zao wakaja zao. Sasa wakati huo kwa sababu ukiweta hawendi, ukiweta sasa hata mesheha sasa vile kuweta naogopa, vile kuweta naogopa tena, sababu ukifika za kutolea maneno michafu yaliokuwa hana maana. Na nchi hakubali pale, serikali itafanya maamuzi yao. Serikali ndio ina uamuzi. Ala kama sio chini, sisi hatuna uamuzi. Serikali kuu ndio itakayofanya uamuzi.